Tumeshasikia taarifa ya habari, wameshatuambia watabiri wa hali ya hewa wanasema kutakuwa na mafuriko.
Vifaa vyote vinavyosafiri visivuke maporomoko ya maji.
Kusababisha magonjwa na madhara, labda kusumbua familia na watoto.
Ikiwa Wizara ya Afya imekuwa mstari wa mbele katika utoaji wa elimu juu ya tahadhari ya kujikinga na madhara yanayoweza kujitokeza kutokana na mvua kubwa baada ya mamlaka ya hali ya hewa kutangaza kuwepo kwa mvua za mafuriko. Makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Msalala wilayani Kahama, Shinyanga, Flora Sagasaga amesema elimu hiyo ina faida kubwa kwa wananchi, ambapo tayari ameshaanza kusisitiza wananchi kuhama mabondeni.
Naitwa Flora Laurenti Sagasaga, ni diwani wa kata ya Mwaruguru, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Msalala. Tumeshasikia taarifa ya habari, wameshatuambia watabiri wa hali ya hewa wanasema kutakuwa na mafuriko, kutakuwa na mvua kubwa, ukiwemo mkoa wetu wa Shinyanga ambao watu wengine hawaamini eti kwa sababu tuna mfululizo kama wa miaka 3 mkoa wa Shinyanga hatupati mvua za kutosha. Lakini sisi kama viongozi tumeshaanza kuwaelimisha wananchi na kuwaaminisha kwamba mvua zitakuwepo kubwa na mafuriko yatakuwepo, mjiandae. Na sisi na mimi kama diwani kwa kata yangu hii na vijiji sita, vijiji viwili EL Nino kweli ikiingia patakuwa na hatari, Igundu na Mwankima. Watu wanaishi mabondeni sana sana, wanaishi mabondeni. Kwa hiyo tumeshaweka tahadhari kuwaambia kwamba jamani, muangalie sasa, mrudi kwenye maeneo ya vijiji ili kama ikitokea hiyo basi wasije wakapata shida. Kwanza mimi niseme Wizara ya Afya nimpongeze Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Nimekuwa nikimsikiliza sana kwenye mikutano yake na taarifa zake na maeneo mbalimbali akisema kuunda kamati zile za maafa ziimarishwe. Kwa hiyo na kwa sababu ameshasema, na sisi huku tunaendelea kujiandaa kuunda zile kamati za maafa za kata ili kuwapa tahadhari wananchi, hata itakapotokea kamati inakuwa ipo kabisa kuhakikisha kwamba inawasaidia wananchi, kwa sababu mafuriko yana magonjwa mengi mbalimbali, maana vipindupindu vitakuwepo. Kwa hiyo mimi nipongeze Wizara ya Afya, bado inaendelea kutuhamasisha na kuendelea kutuelimisha, na mimi nimuombe tu Mheshimiwa Waziri aendelee kuijengea uwezo, aendelee kuwajengea uwezo hasa madaktari wetu walioko vijijini kwenye zahanati na vituo vya afya. Maana vituo vya afya vimejengwa kweli, serikali imetusaidia, huduma wananchi watapata, ila tu madaktari wetu waendelee kuwezeshwa ili waweze kukabiliana na hivyo na hayo maafa.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi akiwemo Fikiri Charles, Hadija Shabani Ngagala pamoja na Shija Lukenanga wamezungumzia umuhimu wa tahadhari hiyo.
Ni kwamba kwa sababu wataalamu wamezungumzia hilo kwamba kutakuwa na mvua kubwa mwaka huu, kama hali ile itajitokeza, kama mvua itakuwa kubwa, basi tunaomba tu kwamba watu wakiona hali ile ikijitokeza wasiruhusu watoto wacheze karibu na maji au vifaa vyote vinavyosafiri visivuke maporomoko ya maji, ili kuchukua tahadhari zaidi, kama wataalamu wanavyoongea kwamba kutakuwa na mvua ya hatari sana. Wasidharau maji, kwa sababu unaweza ukasema yapo kidogo, kumbe maji yale yana nguvu. Hasa watoto wadogo wanaoenda kuchunga chunga mifugo wawatunze katika hali zile zikionekana. Wizara ya Afya ndio tunaomba tu wazidi kuongeza elimu ili jamii inufaike na elimu ya kujikinga na magonjwa.
Naitwa DJ Shabani Ntagala. Na madhara hususa mtoto labda anaweza akafikiri ni maji madogo, labda yakawa maji ya kuweza kumzidi. Anaweza yakasababisha magonjwa na madhara, labda kusumbua familia na watoto. Elimu ya tumeipata tu baada ya kuwa tukisikia wakitangaza.
Mimi ni Shija Lukenanga. Kwa mvua hizi tunasikia kwamba tutakuwa na mvua nyingi za mafuriko, na sisi tunajitayarisha, tutakuwa na ulinzi kama kwa jumla serikali yetu tuhamasishe kuwalinda wale watu, hata watoto Mahali popote walipo walinde hao watu wasizagae kwenye kukimbia kwenye maji kwenye mafuriko yana magonjwa mbalimbali yale maji ya mafuriko, maana yanajoa takataka nyingi. Tuwa na ulinzi uzuri kama Watanzania.